Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ikiwa unaendelea kutunasa vema, hii ni ukurasa wa television online The JoFa Media inayokupa fursa ya kujua habari kutoka kona zote za dunia. Na leo utajielekeza Kenya, Nairobi, ambako kumekusanyika wapinzani nguli wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, rais wa Kongo, ikiwemo pamoja na JOSEPH KABILA, rais wa zamani wa nchi hiyo, Augustin Matata Ponyo ambaye amehukumiwa siku zilizopita. Kulikuwa pia wale wengine ambao walitoka nchini humo na kwenda Ulaya kwa kwenda kukimbia siasa inaendelea nchini Kongo ya Kidemokrasia, wakina Seth Kikuni na wengineo. Na huko wameenda kuunda kikundi kinachoitwa Sauvons le Congo, yani kusaidia, tusaidie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikundi hicho ambacho hatujajua lengo na madhumuni ya chenyewe kuundwa huko nchini Nairobi. Wachambuzi wa siasa wanakuja na mahoni tele, huku wengine wakisema ni kundi ambacho inakuja kuboresha siasa ya Kongo, wengine wakisema ni kundi kama vile M23 AFC ambayo nayo inazaliwa na itakuja kuleta vurugu. Hupi mtazamo wa wanaharakati wa raia pamoja na mashirika ya kiraia? Tunamchukua Jack Sinzahera, ni mmoja ya vijana mashuhuri toka upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutaenda kujua mtazamo wake ni upi na anaona madhara gani itakayoletwa na rais wa zamani JOSEPH KABILA kutokana na muungano huo ambao unaunganisha wapinzani mahiri. Jack Sinzahera tutakuwa naye kwenye njia ya simu. Haujambo na karibu kiongozi.
Asante sana mpasha habari, asante kwa wasikilizaji wote wa The JoFa Media na karibuni.
Naam, tunaenda kwenye lengo. Sijui unadhani kuundwa kwa kikundi hicho Nairobi kitasaidia nini nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Unajua ni huruma sana, ni huruma sana kuona kama mtu ambaye ameongoza Kongo idi ya miaka 18 ana leo anaweza akasema anataka kuja kusauver Kongo, yani kusauver Kongo, yani kuokoa Kongo, kuokoa Kongo kwenye uongozi mbaya, kuongoa Kongo kwenye matatizo mengi mengi, na kuna siku chache ambaye ameacha uongozi na kia kushangaa na kinaweza kuambia mkongomani yote kwa leo alamuki sasa ni kusema nini? Hiyo complot ambaye imeundwa urafiki ya uongozi. Bwana Kabila amekuwa analalamika kila siku akiwa mkiongozi, anasema amekosa watu 15 wenye kumsaidia kwa kuleta maendeleo katika nchi ya Kongo. Bwana Kabila, wale wale watu ambaye walikuwa naye, ambaye hakuweza kuwatosha pembeni yake wakati alikuwa rais, ndio wale wale amepeleka huko Nairobi, wanaikaa pamoja na kuunda chama wanaita kama ni chama kama ni Mouvement Citoyen Sauvons le Congo. Sisi tunadhani ya kwamba Kabila ameshindwa kusaidia Kongo kwa sababu Kabila angejua kama urais ni tamu kuliko kuiba mali ya nchi, hangeweza ongoza nchi na wizi na kukosa uzalendo. Na kama leo Kabila angejenga Kongo, angeweka raia kwenye lengo ya uongozi wake kuleta maendeleo, kama leo angali rais wa Kongo. Na hicho kitu ameshindwa kuzizimana nacho zamani.
Na
Sababu gani leo? Na leo Kabila anakuja okoa Kongo ya wapi yenye yeye mwenyewe ndio alikuwa? Kabila ndio mwenye ametuletea Tshisekedi na uongozi mbaya yake. Kabila ndio mwenye amembariki Tshisekedi kwa kuiba nchi, kwa kutoongoza nchi na uzalendo. Na ndio maana tunasema wote ni wasaliti. Na si ujue kama baba yake na mlozi anaweza kuja kusema ati anakuja kutosha mlozi, maanake anakuja tena kuloga zaidi. Sababu kama Tshisekedi leo ni mlozi, mwenye amemzaa huyo mlozi ni nani? Ni huyo Kabila huyo.
Mimi najiuliza, eske Kabila mbele afanye vitu kama hivyo, na wale watu ambaye wanamfuata wanajiuliza hii nchi iko kipo ya ligashaka ye ubie sie le Congolais tungali bambete banaleta. Na mimi nadhani hakuna kitu ya nje yenye tasongo. Walienda ilishindikana, walienda Geneva ilishindikana. Sasa tunadhani Wakongomani wasimame kwa kupiganisha uongozi mbaya. Kongo haitakuwa sauvé kwa kusema ilitoka Nairobi, ilitoka Kampala wa Kongo.
Jack Sinzahera, wasiobobea kwenye masuala ya kisiasa wanasema ya kwamba kikundi hicho kinakuja kurudisha amani upande wa mashariki, na wengine wanasema kinakuja kuchochea vita, ikiwa kiongozi wao ndiye anashontwa vidole kuenda kuchokonoa na kuwaunga mkono M23. Sijui kwa upande wako unasemaje?
Unajua kitu ambaye kinaendelea kutukera na kutushangaza ni kusema Kabila nini ya mzuri ambaye amchani ya nchi ambao leo Tshisekedi ameshaharibu ndio anakuja rudisha. Amejenga barabara za juu za chini, ametupatia economy gani leo mkongomani anaishi kwa umaskini, na chanjo ya ile ni uongozi mbaya wa Kabila. Na kama Kongomani hatukue makini, Kabila amepora nchi mali, na Kabila ana mali ya kutufanyisha vita zaidi ya miaka 100. Sasa inabidi wakongomani wenyewe wasimame na wakatae uongozi ya compromis. Kama Kabila alikuwa anapenda nchi, mie nimesema hivi, tungeweza kumsapoti Kabila kwa yote, angeacha uchaguzi wa mwaka 2018 au aweze kuitika maamuzi ya raia. Na jinsi Kabila ameuka Tshisekedi kwa malengo yao kwa kuua Kongo na kuiba Kongo, Kabila hana leçon ya kutupatia sisi Wakongomani. Ingekuwa kama Kabila aliacha sisi Wakongomani tumechagua Fayulu jinsi tulichagua, amweke rais na Fayulu atufanyizie vituko ambayo Tshisekedi iko anatufanyizia leo, kisha Kabila akuja pia Wakongomani tujiunge na Nairobi tufanye pole Kongo, tungemwambia basi baba, tulifanya makosa, tunakufata. Lakini ye mwenyewe amefanya kura pahali yetu, anaweka Tshisekedi. Leo mambo haimwendekee vizuri. Leo Tshisekedi anamkoroga kwa hiyo mikataba yao ya kutosaidia nchi. Mani wamsikilize na wamfate. Tukamsikiliza Kabila ameongoza miaka 18, nchi inabaki moja, hakuna maendeleo, hajengi barabara, hajenge mahospitali, hajenge nini, na yeye ameahidi ataacha Kongo kama chantier, na hiyo chantier yenyewe hakuiacha. Angetimiza hata ahadi za kampeni yake ya kusema anaacha Kongo ikuwe chantier, tungeikubali. Lakini na hiyo chantier hatutajiwe moya anaacha ya kujenga mahospitali, hatukuona chiwa anaacha ya kujenga mabarabara. Kongo ni nchi ambayo Afrika nzima ukaona inagiza. Kijana ameongoza nchi akiwa kijana, lakini anashindwa kuleta maendeleo.
Na unadhani
Sasa leo anakuja tena kwa nini yenye aliacha aki 18 iliyopita, mwenzio wenzake amefanya miaka 8 ameshaharibu. Si ndio maana sisi tunasema wote ni wasiki. Inabidi raia wenyewe wasimame kama watu wa Nepal, kama watu wa Madagascar, kwa kuondoa hii uongozi ya wizi isiyokuwa na uzalendo. Lakini kwa kusema kama mtu ambaye ameiba pesa nchi arudi tena, kuna kitu gani alisahau kutengeneza yenye atakuja fanya?
naam, na kwenye vita ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unadhani pendekezo hipi inaweza kuwa muhimu ili kuifikisha mwisho?
Unajua, government yetu imeonyesha mwisho yake, na kitu yenye imekuwa imeendelea ndani ni kama vile hiyo mazungumzo ya na Washington. Tulifikiri kwamba ikaendelea hiyo mazungumzo mambo yatakuwa shwari, amani itarudi. Na kama naendelea kutoa mwito kwa ndugu mwenye anajiita ni patriote General Makenga, ambaye amekamata silaha toka uongozi mbaya wa Kabila, na leo hii aliweza kumpokea Kabila Goma. Si atuoneshe kama kweli yeye ni mzalendo, ni patriote, amepiganisha uongozi mbaya wa Kabila, na leo Kabila iko naye, si Kabila kuonesha kama yeye anapigania Wakongomani na anapigania ili nchi yake Kongo ambayo imeongozewa na watu wasiokuwa na uzalendo wa mwizi ambao wanaiba mali ya Kongo kwa kujenga hifadhi yao wenyewe. Akusaidie wale wabandi wote wenye biko naye Goma, awafunge ili aoneshe Wakongomani kama amepigana vita ya uzalendo ya kukomboa Wakongomani wenzie ambaye wanaongozewa na rais ambaye ni wamwizi na wenyewe hawalete maendeleo kwa nchi yake yenye naita nchi yake. Ndio hiyo jambo itatusaidia, kwani ikakuwa wamoja wanasema ni M23 wamekamata silaha kwa kupiganisha uongozi mbaya, kwa kufanya nini, na huyo huyo ambaye mwenye walipiganisha leo naye amecreate movement yake, anatafuta kuokoa Kongo. Ataokoa Kongo na yeye mwenyewe miaka 8 ameiua, miaka 8 ameshindwa jenga masomo, ameshindwa weka bara, ameshindwa unda mwiyo malengo yao kama 12 wanasema wanakuya lutter contre chômage. Matata Ponyo alikuwa prima minister, kazi gani alitenda? Uchumi gani aliacha kwa nchi? Barabara gani walijenga? Sasa shida kubwa ni kusema Wakongomani tuwe makini. Hiyo mambo ya madistraction, kila mtu ameshaiba nchi, anashindwa jenga nchi, anakuja anatupatia ma 5000 francs 10,000 mufate tumpigie mikono. Hiyo si uzalendo na ni kuendelea kuua nchi yetu. Na leo tunadhani ya kwamba wale ambao wamiliki silaha kwa kusema wanakuja kuokoa Wakongomani na wameanza kutoka kitabu, mimi nadhani kama ni muda sasa ya kusema nchi iwe kwa pamoja, na kama leo wale watu wanaendelea kufanya pression kwa Tshisekedi kwa kusema créer mouvement parti par sababu wana lengo ya kukuja tena waibe mali, hawazi zingine ila butiki yao ni Kongo.
Naam.
Wanataka waje waende kwa mazungumzo, kisha mazungumzo wapate maposte, waende kutesa nchi ambayo wametumikia miaka 20, miaka zaidi ya 18 bila uzalendo na bila kuleta maendeleo.
Naam, na kuna wengine wanasema kwamba suluhisho ya vita hiyo sio mazungumzo, ila ni kisemekana ni vita, yani ni kupigana ndiyo suluhisho ya kusitiza mashambulizo. Sio, unasemaje?
Kama kupigana ndiyo itakuwa suluhisho, lakini Rais Tshisekedi anaonyesha vitu gani ya kuonesha kama kweli iko tayari mapambano? Ndio maana sisi kama unaweza angalia nani tulisema juzi hapa kumuita President Tshisekedi atoke kwa uongozi wa urafiki, akamate vitu na uzalendo na aunde government ambayo fanya kwa kusaidia nchi, sio government ya sema ni wakulindana wenyewe. Na sisi kama Wakongomani ambao tumeteseka siku mingi na siku, vita sio kunyamazishwa kwa silaha. Kongo ina vita mahali pote, ambaye kuna unyanyasi, ambaye mkongomani anateseka na uchumi, ambaye mkongomani analipa mai ya bei kali mdunia, mkongomani hana barabara, mkongomani hana umeme, mkongomani ndio analipa transport ya bei kali duniani. Hiyo yote ni vita. Lakini tukibaki tu mwa hiyo kusema vita ni kupigana na M23, kumaliza vita, kumaliza Makenga. Kwa Makenga biko Kinshasa institution, sababu saweye ministre haujue kama population yangu mimi napaswa iservir, nipunguze tax, nipunguze leo leo ukaone sisi raia tuna ngombe ambayo wananyonya maziwa viongozi. Unaongoza nchi yako bila uzalendo. Wewe imagine gouverneur wa Kinshasa anafanya kazi gani kwa kuweka Kinshasa iwe mchafu, hakuna barabara. Wewe gouverneur mzima kujenga kilomita 2 Kinshasa ambaye ni miroir ya nchi, unafanya miezi 24, yani miaka 2 kwa kujenga kilomita 2, yani kutoka Wile Kabamba mpaka Flambeau, na unachimba mashimu. Wakati mvua itaanza Kinshasa itakuwa namna gani? Unaweka machantier fasi yote hiyo yote ni uongozi wa urafiki. Hakuna mweta, hakuna mtu mwenye atainterpeller governor. Assemblée provinciale iko grâce ya mwana hii paske we député unangoa tu pesa, huwezi saidia raia wako. Wale député provinciaux ya Kinshasa wanangoya nini kwa kumtimua huyu governor incompétent ambaye kazi inamshinda? Leo kesho hapa watu wataanza kufa Kinshasa kwa ajili ya maji, kule ikaanza tu, na Mungu anasaidia, amebadilisha saison.
Bwana Jack Sinzahera, tunakushukuru kwa muda wako na tunakualika tena siku ijayo kwenye mahojiano na TV yetu, na kazi njema.
Asante.
Naam, alikuwa ni mwanaharakati wa raia maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu uwepo wa Joseph Kabila Nairobi na kikundi ambacho ameenda kukiunda, na ametoa mtazamo na ameonyesha malengo zaidi ya kuundwa kwa kikundi hicho na pia madhara ya kikundi hicho. Banza Taxis ni mimi ambaye ulikuwa naye. Hii ni The JoFa Media, naweza kulike na kushare kwenye ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Instagram.